Unajua sisi au nyinyi washarika mnakata tamaa wakati mateso yanapoinuka, mnarudi nyuma, mnahama makanisa kwa sababu mnapaa kwenda. Hamko tayari kuvumilia mateso kwa sababu mnapaa kwenda. Mkiona jambo dogo limetokea, mnapaa kwenda. Mkiona mambo hayaendi kama mlivyotarajia, mnapaa kwenda. Lakini wenzetu akina Paulo hawakuwa na pa kwenda. Hawakuwa na pa kwenda. Nyie mna pa kwenda, mnaweza mkaenda kukanyaga mafuta, mkafikiri mateso yanaisha. Lakini Paulo hawakuwa na pa kwenda, walibaki msalabani kwenye msalaba wa Yesu Kristo. Haleluya. Na mimi niwaambie, vumilia mateso, vumilia shida, vumilia changamoto, vumilia maneno magumu, vumilia matukano. Kama ni kwa ajili ya Injili, vumilia. Hayo mateso ni ya muda kidogo tu, utukufu unaokuja ni mkuu kuliko mateso. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wapendwa, tunakumbushwa juu ya unyenyekevu. Hawa kina Paulo walikuwa wanyenyekevu sana. Unajua sasa hivi kuna sisi watumishi kizazi cha sasa, mtu anataka ajulikane. Yaani anatembea kiasi kwamba ukifanya jambo anasema we hujui kama nina nguvu za Mungu, unataka kunikwaza. Akina Paulo hawakuzungumza hivyo, isipokuwa Mungu aliyekuwa naye alijitambulisha hata bila kumzungumza. Pendwa wangu, Mungu wako anaweza kujitambulisha